Nani aliyomleta Robertinho? Utapokuja kumwangalia aliyomleta Robertinho, alichukua vigezo gani vya kumleta Robertinho? Maanake ukimwangalia Robertinho katika soka la Afrika bado ni kocha mdogo kwenye hadhi ya Simba Sports Club, sehemu alizopita na ndani ya CV yake aliyotengeneza. Lakini Robertinho kama Robertinho, Simba ndiyo iliyokuwa na mbeba, sio yeye kwamba ndio alikuwa na CV kubwa. Simba tujivunie kwamba kuna kitu tunaenda kupata kupitia kwa Robertinho. Kwa sababu gani? Kama leo tunamuondoa Robertinho, tunamuondoa kwa yale tuliyokuwa tunaona hajafanya, lakini turudi kwenye sayansi ya mpira. Huyu aliyomleta Robertinho, baada ya kumuondoa Robertinho na uongozi wa Simba ilibidi la kwanza kujitathmini wenyewe, kwa sababu ndani ya miaka 4 Simba Sports Club bado inafanya sajili zilizokuwa chini ya hadhi ya Simba Sports Club. Mfano, mnaweza kukumbuka tulimleta Lokosa, mamilioni ya pesa. Huyu aliyomleta Lokosa ni nani? Baada ya kuja Lokosa alitoa nini ndani ya pichi, au alitoa kitu gani kwa watu wa Simba Sports Club au wacheza mpira? Jibu hakuna. Kwa maana hiyo uongozi wa Simba kwa watu waliopitia katika masuala ya kusajili sajili au watu waliopitia kuwa na jicho la mpira kwamba tutafute kocha, tutafute wachezaji, namaliza maneno, bado ni serious. Mfano, mwaka jana tunaona kuna midfield moja alikuja, nani huyu Sawadogo, wastani wa miezi 11 hajacheza. Yaani hawa viongozi wa Simba wanaoimba Simba, bwana Simba ni kubwa Afrika, Simba ni hadhi ya 7 bora Afrika, lakini katika sajili zao wanazofanya kana kwamba wale wanatuaminisha sisi tuwe tuna jicho kubwa la kuimba, lakini wenyewe ndani ya pichi unaishi maisha ya ndoa hali ya kuwa hujaoa. Wenyewe waamini kwamba Simba ni kubwa.
Dimbani. Dimbani.